Hatua ya pili, spend time in the wilderness. Spend time in meditation. Bwana Yesu alikwenda mlimani siku 40, amejitenga na wanadamu. Yohana Mbatizaji amekwenda msituni miaka yake 30, hali vyakula kama wanadamu wengine. Mavazi yake ni singa, mavazi yake ni ngozi ya ngamia, vyakula vyake ni asali na nzige. Amejitenga apate hekima kutoka juu, apate maarifa kutoka juu. Wakati mwingine hauwezi ukafanya mambo ya tofauti when you are in the midst of the crowd. Umezungukwa na majamaa zako wale wale, hadithi zile zile, story zile zile, mambo yale yale, huwezi ukaona mambo makubwa. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujipeleke jangwani wakati mwingine. Siri ya Musa kwenda jangwani, anakutana na Mola wake. Go to the wilderness, isolate yourself for 2 years or 1 year. Jitenge, alafu ule mwaka mmoja useme, huu mwaka mmoja huu mwaka mmoja nitasoma mambo ambayo kwa kweli moyo wangu unanishuhudia. Kama wewe kuna kipawa fulani unataka kukinoa, tumia mwaka mmoja tu hivi, unakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa sababu mimi nilipobaini nataka niwe nazungumza mambo ya Kiswahili mufti, sio Kiswahili shelabela. Natondoa utondozi na kusema kwa fusuli, nazungumza kwa jahara. Nikizungumza nazungumza kwa muala, kwa kiada, yani kwa utaratibu maalum. Nikajipeleka jangwani. Ilikuwa ni miezi 6. Nikaenda dukani natafuta kila aina ya kamusi ambayo ningeweza kuipata. Kamusi ya Tuki, kamusi ya Bakita, kamusi ya karne ya 21, kamusi ya Methali, kamusi ya Nahau, kamusi ya vitendawili, tamasali za semi, istilahi, kamusi ya Kiingereza kwenda Kiswahili, Kiswahili kwenda Kiingereza, kamusi ya tiba, kamusi ya diplomasia, kadha wa kadha. Miezi 6 nikajipeleka jangwani. Wakati wenzangu wanakula bata, mimi nasoma ya mambo haya. Kwa sababu nimeona kuna fursa. Najitia mzee ingali kijana, hiyo ni fursa. Wazee wanaondoka. Wazee wanaondoka kwa kasi ya mtupo wa mshale. Kwa hiyo lazima ujiandae. Jipeleke jangwani. Kama wewe unasikia mambo ya kamera ndio mambo yako, mwaka mmoja unatosha. Pata kila taarifa inayohusiana na kamera. Kama wewe ni mambo ya unataka kuwa daktari, pata kila taarifa kwa mwaka mmoja inayohusiana na udaktari. Kama ni biashara, jitenge, enda kando kidogo. Tena wakati ule unaweza kuwa unakula chakula kidogo tu ili akili yako ije katika kichwa. Wewe ujiulizi kwa nini katika maandiko wana wa Israeli walipokumbwa na tabu kubwa, jambo la kwanza mfalme anatangaza, anasema msile siku 3, tunakwenda mbele za Bwana. Msile siku kadhaa, tunaingia mbele za Bwana. Ile si tu kwa faida ya kiroho, lakini hata katika biolojia. Unapokuwa umeshiba, tumbo limejaa, akili yote inakwenda tumboni kumeng'enya kile chakula. Unatumia nguvu kubwa sasa. Sasa wewe umeshavimbiwa asubuhi. Umeamka tu asubuhi umekusha kuvimbiwa, hauwezi hata kufikiri barabara. Kwa lazima ujitenge, useme mimi nitakula kidogo, halafu muda nitakaotumia mwingi ni kutafakari hatima yangu na mambo ninayotaka kuyafanya. Take yourself to the wilderness. Mifano nimekupa, angalia Bwana Yesu siku 40, hali hanywi, anatafuta hekima, anatafuta maarifa. Yohana Mbatizaji mambo yale yale. Musa mambo yale yale. Kuna siri katika hilo.